Maharage hivyo.
Amina.
Piga kazi. Na uzuri tuna rais wetu anatuambia hapa hapa kazi tu.
Kazi.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lazima tuwaonye, lazima tuwakemee, tuwaelekeze njia, maana Biblia inasema kwa ajili ya kuonywa tunastahimili. La sivyo tusivyokuonya maisha yatakushinda. Na uzuri wa wamama, hey, Mungu awabariki. Pigeni wamama makofi. Mungu awabariki sana. Yaani mama, wewe vinyi vijana nawapa somo hapa hii. Sikiliza vizuri, kia kwanza haya utakula kwako. Wamama hawa ukishaoa, wewe nenda ugua wakulaze hospitalini wakutundikie madiripu. Siku ukitoka tu unafika tu huko unatoka hospitali, anakuuliza baba, tunakulaje hapa hela ya nani? Unatokea hospitali. Ulikuwa umetundikiwa diripu. Yeye haelewi hayo. Mambo ya madiripu ni kazi yako. Mnanisikia wanaume? Madiripu ni kazi yako, yeye anataka kula.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unaweza kuwa umekamatwa kabisa na polisi, umeenda umekaa jela siku ngapi, ukisharudi hapa anakuambia sukari hamna. Anajua kabisa umetokea ndani. Huko gerezani hakuna kibarua cha kupata hela. Kwa hiyo vijana lazima mjipange. Haleluya.
Amina.
Vijana lazima mfanyeje?
Tujipange.
Mjipange. Jipange sawa sawa. Jipange. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alafu nyumba yako inakuwa imara, nyumba inakuwa sawa. Sio una kijana mzima sana. Unajua mimi kuna akili inanishinda. Unakuta kijana mzima eti anaamka saa 2, kijana mzima. Hebu nisaidie kunitazamia kijana hapa. Saa 2 jamani. Una akili, maisha yatakushinda. Saa 2. Alafu ndio unakuta anaamka na ile udenda limedondoka. Nisaidie kikombe cha kunawa uso. Saa 2. Ushindwe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Wewe maisha yatakushinda. Kijana, hakikisha saa 12 sikukute kitandani. Kama mimi nawaambia ni principle zitakazo wasaidia. Saa 12 sikukute kitandani. Mwingine atafika saa 1 ndiye anafunika shuka. Ka usingizi katamu. Wewe lala. Wewe lala. Ka usingizi katamu, lala tu. Ikifika saa 4 tumbo, na uzuri wa tumbo, Mungu alibariki tumbo sana. Yaani tumbo Mungu alibariki. Likifika saa 4 linataka. Likifika saa 6 linataka, utaiba. Na usipoiba utaanza kuwa na manunguniko. Sasa hili kanisa hao watu hawana upendo. Mbona mimi hawanisaidii? Si ulikuwa umelala? Mungu alibariki sana tumbo. Ikifika saa 6 linataka msosi. Usipo, yani hapa usilidanganye, halidanganyiki. Kwa vijana, jifunze kuchapa kazi. Saidieni wazazi wenu. Sio ni kijana lina miaka 20 mpaka sasa bado anawaza hata anunuliwe mswaki. Kijana na miaka si, yani tungekuwa na uwezo hata wa kuchukua hata viboko, unaona acha tu ujinga utoke. Jifunze kuchapa kazi kwa mikono yako. Jifunze. Kuna siku niliwaambia hakuna kitu cha baraka kama hela yako mtu mwingine aitumie. Yaani mtu atumie jasho lako. Umeenda umepiga kibarua cha matofali, halafu unamwambia jirani chukua soda hii unywe. Hakuna kitu cha baraka kama hicho. Yaani watu wanafurahia maisha yako, watu wanafurahia juhudi yako, wanakula matunda. Lakini kuna watu mwaka mzima umeisha hajawahi kununulia mtu hata soda. Soda tu ya 500 hajawahi kununua, maana akipata anawaza haitoshi na hakuna hela inayotosha. Haleluya.
Amina.
Hayo ni maonyo. Maana tusipokuelekeza haya utaharibu msingi, halafu hata wokovu uje utukanwe. Waseme haya Walokole majinga majinga tu. Kuokoka sio kama unavyowaza hivyo, maana akili zetu zinaoshwa, ubongo unaoshwa, maisha yako yatakuwa mazuri. Hata kama utakuwa na nguo moja kauka nikuvae, lakini mtu akikuona hatagundua, maana Yesu amekufunika.
Amina.
Kwa hiyo Biblia inasema kwa ajili ya kuonywa tunastahimili. Furahia maonyo, furahia kukemewa, furahia kurekebishwa. Kuna wengine ukimkosoa atajitetea, atajitetea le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 , atajitetea. Kuna watu hawataki kukosolewa. Nataka niwaambie, usipotaka kukosolewa utakuwa wa ajabu sana. Maana mtu anapokukosea, angalia katika mitazamo miwili. Amesema kweli, maana sio kila anayekosoa yuko vibaya, sio kweli. Kuna watu mwingine anakukosoa yuko vizuri. Sasa mimi nimekuja nikwambie, Mama Dani, mbona leo umeamka na matongo tongo? Au unaniona matongo tongo? Kwani sikwenda bafuni? Ni unajua nini? Muulize hata mume wangu Dani. Kwani alikuwa ameniona ameenda. Acha kuruka ruka. Neni nikwambie matongo tongo, nenda kwenye kioo. Ukifika kwenye kioo, na hele baba matongo tongo gete. Kumbe kwa hiyo sie kila anayekukosoa amekosea, hapana. Wewe unaweza kupambana, ananikosea, ananikosoa, ananikosoaje? Kwani ananilisha? Hakulishi, lakini ameona tongo tongo. Sasa wewe unataka uzinganganie tongo tongo zako, utakuwa wa ajabu kweli mtaani. Unatembea na matongo tongo. Na wakati Mungu alikuwa amekuletea mtu. Unajua jana, hii ni jana. Jana nilipita mahali nikanunua karanga nikatafuna. Kumbe nimetafuna kakipande kingine ka karanga kakao kamepanda hapo juu. Mimi sijui. Nilipopita kwenye kioo kumbe nilikuwa tembea kwa ajabu hivi, nikafuta. Kwa hiyo kioo kilinisaidia. Sasa inawezekana anayekukosoa huyo ndio kioo chako, hujatembea na kioo barabarani. Huyo ndio kimwambia asante. Furahia kukosolewa. Mtu anapokukosoa furahi. Maana katika kukosolewa tunajipanga. Katika kukosolewa tunasimama, tunajipanga, tunakuwa safi na imara. Kwa hiyo furahia makemeo, furahia kukosolewa, furahia kurekebishwa.